اللهم يا من على العرش استوى،
Ewe Mungu wetu uliyetawala juu ya kiti chako cha enzi,
يا من خلق فسوى،
ewe uliyeumba kila kitu na ukakifanya kuwa sawa,
وقدر فهدى، وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
ewe uliyekadiria kila kitu jambo lake na ukakiongoza, na ukakipa kila kitu umbo lake, kisha ukakiongoza kufuata kinachoafikiana na umbo lake,
يا من أضحك وأبكى،
ewe unayeleta ya kufurahisha na ya kuchukiza,
وأمات وأحيا،
ewe unayefisha na kuhuisha,
وأسعد وأشقى،
ewe unayewafanya baadhi ya waja wako kuwa wema na wengine kuwa waovu,
وأوجد وأبلى،
ewe unayeanzisha kitu kipya na unayekiozesha,
ورفع وخفض،
ewe unayenyanyua daraja na ukashusha daraja,
وأعز وأذل،
ewe unayemfanya mtu awe mtukufu na kumfanya mtu awe dhalili,
وأعطى ومنع،
ewe unayetoa na kumpa unayemtaka na kumnyima unayemtaka.
ورفع.
Kwa ajili ya kujiandaa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na mauidha yanayozungumzia adabu na taratibu za mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu ndo wakati ambao tunaishi ndani, na watu wengi wameghafilika mwaka mzima, kwa sababu Waislamu wengi ni Waislamu wa mwezi, waliuabudu pindi mwezi ulichomoza na ulipozama wakaondoka nao. Kwa hivyo inabidi waandaliwe mapema ili wajue kile ambacho wanajiandaa kufanya. Ni katika nidhamu hiyo Markaz Thaqafi Islam imeandaa nadwa hii ya kuweza kuzungumzia, ikiwa ni nadwa inakwenda sawa na wakati tunaoishi.
Kwa sababu ibada ngumu kama hii hawezi kuambia Waislamu wa kawaida, hasha wakalla. Kama alivyosema Sheikh hapa katika mukaddima, anasema wengine wanaanza kutafuta vyeti vya kwa mganga, wenye kuugua stoma, sijui kifua kikuu, wengine sijui mambo gani. Hao sio waaminifu. Waaminifu ada yao, Mungu anasema inna kana qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasuli liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Haukuwa mwendo wa waaminifu, haikuwa ada ya waaminifu. Wanapoitwa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wakahukumiwe, ada yao mwendo wao usema tumesikia na tumetii, na hawa ndio watafaulu, na hawa ndio Mungu anawaamrisha ibada nzito kama hii. Hawatatoa hoja, bali watasikia na watekeleze. Waaminifu unaruanisha basi na swaumu, naogopa kumeza mate, midomo inakauka mpaka inachanika. Kiwi ndugu yangu, unachokipata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na njaa ya swaumu ile tu ya vita unapata thawabu. Niambie sasa hii ya twaa, ujiziwe kula na kunywa.
Pamoja na uzee wa shekhe kwa muda huu na ugonjwa wake na maradhi yake, kukithiri juhudi na muda wao kwa ajili ya kumfuata, kwa sababu Warundi wanasema nguamba ikirezi ntamenya ko chera. Ukiwa na dhahabu haujue kama ni dhahabu. Utasikia watu wengi, wallahi 200,000 zimeibiwa, na jana umemwomba 2,000 3, kwambia wallahi sina kitu mzee, wallahi samahani. Lakini zikishaibiwa 500,000, wallahi 500,000 nilikuwa nimezibana miezi mitatu. Yaani mtu mnakutana asubuhi analia kabisa, yani hana kitu. 2,000 kumtoa la inakuwa balaa. Zikishaibiwa ndo anataja zilikuwa ni milioni 2 3, nilikuwa nimetia chini ya mto na mke alikuwa hajui. Kumbe ulikuwa na pesa mzee, mimi jana nimekomba 2,000, unasema kumbe ilikuwa ni haki au riziki ya mwizi. Sasa nadhani kauli zake fulani na huacha kauli zake. Kwa hivyo nikisema hivi sijasema shekhe ni malaika, lakini faida yake katika jamii hamtoijua mpaka aondoke, na huenda sio mbali sana. Najua nimesema hivyo kuchokoza. Nimetaka kauli ya Sheikh, anasema hivi pako mfalme, nimetaka nifungue tawil umra, nimetaka nifungue akili za watu kidogo. Kuna mwanafalsafa alitunga kitabu akazungumzia habari za mfalme aliota mfalme akiwa peke yake hana mtu. Hili ni balaa. Kwa hivyo hao watu wenye ndoa ndoa za hivi kuweni makini. Ndio maana nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tangu nitoke Ulaya mwaka jana mpaka leo nina mwaka na nusu hivi sasa, au na miezi mitano inazidi, nimerudi Burundi, sijapewa kadi ya ndoa.
Nashukuru Allah. Ili kila siku nakuwa namwambia shekhe, tunaanza kujuana tabia. Sababu anajua ndoa ya ngoma siendi, ndoa ya msondo siende, ndoa ya kicheni dawa na pati na nini. Hizi zote ni bia. Hakuna cha dawa, hakuna cha pati, hakuna cha nini. Ni bia zimefungwa kwenye chupa la Coca-Cola au la Citron na orange, yote ni mamoja. Mtume hajafanya sijui kitchen dawa, kitchen muhadhara na zawadi.
Kama hivi si vikao vimezoeleka kukusanya watu wenye wanatoka katika nyanja tofauti, ama wasomi labda wa kizungu, wa kisayansi na mashehe.
Hamna.
Lakini hichi ni kitu kinapendeza sana, kwa sababu baadhi ya mashehe wameshaona umuhimu wa hichi kitu na ni kitu kina faida. Imeonekana elimu tofauti zikikusanyika pamoja, kila siku panakuwa maendeleo, na kama mnaona maendeleo mengi yametokea duniani ni kwa sababu wakati binadamu amefunga, mwili unaanza kutumia sukari na unatumia ile reserve ya sukari iko katika mwili mpaka kwenye fua, alafu unaingia kwenye, kama baada ya siku tatu mtu amefunga, ikiwa utatumia chakula kiasi, hapana saa kufuturu ule sana, ikiwa utatumia chakula kiasi, baada ya siku tatu mwili unaanza kutumia vile vyote vyenye havina faida. Ni vitu gani vinakuwa havina faida?
ووضع.
Ewe unayemnyanyua unayemtaka na kumshusha unayemtaka.
يا من شق البحار
Ewe uliyezipasua bahari
وأجرى الأنهار وكور النهار على الليل وكور الليل على النهار.
na ukaipitisha mito na ukaufunika mchana juu ya usiku na usiku juu ya mchana.
يا من هدى من الضلالة
Ewe ule uongoa watu toka kwenye upotevu
وأنقذ من الجهالة وأنار الأبصار
na ukawaokoa na ujinga, ukaiatia nuru macho yao,
وأحيا الضمائر والأفكار.
ukazihui dhamira na fikra zao.
يا من تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا، لا يخفى عليك شيء من أمرنا. نحن البؤساء الفقراء المستغيثون المستجيرون
Ewe msikivu wa maneno yetu na unayetuona tulipo, na mjuzi wa siri zetu na mambo yetu ya dhahiri na yaliyo siri, hakijifichi chochote kwako katika mambo yetu. Sisi ni wenye shida, mafakiri waliokata tamaa, wenye kutaka kuokolewa na wenye kutaka hifadhi,
الوجلون المشفقون المقرون المعترفون بذنوبهم. نسألك مسألة المساكين
wenye kujawa na hofu pamoja na woga, wenye kukiri makosa yao, wenye kujawa na hofu na wenye woga, wenye kukiri makosa yao. Tunakuomba maombi ya watu masikini,
ونبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل.
tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa, unyenyekevu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu na bwana wetu Muhammad na ali zake na sahaba zake, Markazi ya Kiislamu inawakaribisheni katika ukumbi huyu mdogo ili kufuatwa au kufuatilia nadwa ambayo itakayotolewa na shekhe wetu Sheikh Yusuf na pia dokta wetu ambaye kwa jina ni Dr. Nasor Muhammad. Kisha nadwa hii itasimamiwa na shekhe wetu pia Sheikh Uthman Umar As-Salafi. Nadwa yenyewe ambayo itakuwa na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza kitazungumziwa na shekhe wetu Sheikh Yusuf Mahmud. Nacho kitazungumzia kuhusu faida za kufunga kiroho. Yaani kiroho nikimaanisha Kama thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzidisha ucha Mungu na vinginevyo ambavyo shekhe wetu jazahullahu khairan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumfungulia na atatufahamisha mengi sana kuhusu faida za kufunga kiroho. Kisha baada ya hapo tutarudia kwenye mada ya pili. Mada ya pili ambayo itakayozungumzia faida za kufunga kimwili, yani kiafya. Kipengele hicho kitaletwa na dokta ambaye ni Dr. Nasoro Mahmud. Kisha baada ya hapo, ikiwa kuna mwingilio au kuna ufafanuzi au suala kuhusu mada ya kwanza au ya pili, itabidi tuweze kuruhusu watu kama wawili, watatu, wanne, watano, alafu nadwa hii ndiyo iwe imefungwa. Kwa hiyo na kwa kutaka kukipa baraka kikao chetu hichi, tungelipendelea tuweze kukifungua na Qur'ani takatifu ambayo itakayosomwa na Abu Bakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن، فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى، ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم، كمن هو خالد في النار، كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Baada ya kusikiliza Qur'ani takatifu, nitaikabidhi mic kwa kiongozi wa nadwa hii ili aweze kuanzisha nadwa rasmi.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أرسله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, na baada ya khutbatul haja ambayo wengi mmeizoea katika vikao vyetu vya sunna kama khutba ya kufungua vikao ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizungumza kila siku, na wakisema sahabazi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kana rasulu sallallahu alayhi wasallam yuallimna khutbat alhaja kama yuallimuna surata min alquran, kwamba Mtume alikuwa akiwafunza wasahabaze kuisoma au kufungua vikao vyao na kutumia khutbatul haja, na anawahifadhisha talqini kabisa ili waidhibiti kichwani, kama vile alivyokuwa akiwafunza kufanya nini, kusoma sura mojawapo ya sura za Qur'an al-Karim. Baada ya hayo ni kwamba kwa niaba ya masheikh na washirika katika nadwa hii, kama kiongozi wa nadwa ya leo, na wakaribisheni nyote katika ufunguzi rasmi wa nadwa hii ambayo ni nadwa inazungumzia vipengele hasasi na muhimu katika kipindi tunachoishi kwa sasa. Warabu wanasema likulli maqamin maqal, kila kikao kina maongezi yake, kila kikao kina maongezi yake. Na alimu rabbani anavyosema Sheikh al-Islam bin Qayyim rahimahullah, la Sheikh al-Islam bin Qayyim al-Jawziyya anasema kwamba la yakunu aliman aliman fi mujtama'i hatta ya'rifa ahwal qaumi, kwamba alim mwanazuoni da'iya ila Allah subhanahu wa ta'ala, mwanadawa hawezi kuwa mwanadawa wa kuiva na wa kukomaa na mwenye maslahi katika jamii mpaka aelewe jamii yake na aelewe zama anazoishi ndani. Kwa hivyo si vyema, pamoja na kuwa si haramu, kuwa katika mazingira ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukaongelea haji au tukaongelea swala. Ni kwamba ilikuwa katika manhaji nzuri ya walimu na masheikh na makhatibu wa misikiti, huyu muda kuutumia kwa ajili ya kuzungumzia mauidha yanayoongeza imani kwa ajili ya kujiandaa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mauidha yanayozungumzia adabu na taratibu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ndo wakati ambao tunaishi ndani, na watu wengi wameghafilika mwaka mzima, kwa sababu Waislamu wengi ni Waislamu wa mwezi, walioabudu pindi mwezi ulichomoza na ulipozama wakaondoka nao. Kwa hivyo inabidi waandaliwe mapema ili wajue kile ambacho wanajiandaa kufanya. Ni katika nidhamu hiyo Markaz Thaqafi Islam imeandaa nadwa hii ya kuweza kuzungumzia, ikiwa ni nadwa inakwenda sawa na wakati tunaoishi. Ni vizuri mwanazuoni au ni vizuri kila Muislamu awe na athari katika jamii na athiri jamii, sio athirike na jamii. Kila siku naambia Waislamu kwamba teknolojia, maendeleo, network, mtandao, ulimwengu wa kasi 3 generation ambayo tunaishi leo, kama wanavyoita wengine, isitupeleke na maji tukajihisi kwamba ni kutoboa hereni na kuvaa Nike na kudundika na miziki mingi na ufisadi. La, lakini hivi vitu tuvitumie katika kujiendesha kielimu na kujiendesha kijamii na kukuza imani za dini yetu.
Kwa hivyo leo tunakuwa na nadwa, tumezoea kwamba ni mashehe, aya na hadithi, lakini leo tunakwenda sambamba kwa kasi ya ulimwengu. Leo nadwa panahitaji methali, ni nadwa inazungumzia masala ambazo huenda sisi kama mashehe hatujui, lazima pawepo mtaalamu ambaye inahusia. Saumu ina faida mbili za kiroho, za kiimani, na ina faida za kiafya. Sasa ndio maana tuko na daktari hapa ambaye atatupa faida hizo za kiafya kiuganga. Ikiwa ni vizuri kwamba tunahitaji mashehe baada yetu, tusiende na mila za wale waliotangulia. Na imani wazee wetu kuna yale walikosea na sisi kuna yale tunayokosea. Tunaomba Allah tujalie tuwe na shekhe katika siku za mbele, daktari shekhe, awe ni khatibu msikitini na awe ni daktari hospitali. Kwa hivyo akimganga mtu, akimtibu mtu, anamfundisha dua na anampa vidonge na anamfundisha tawakkul ala Allah na anampa sababu. Tujiombe Allah subhanahu wa ta'ala, laisa ala Allah biaziz, sio jambo gharibu kwa Mwenyezi Mungu. Kama kuna nchi jirani watu wana watu kama hao, kama nchi jirani kuna watu kama hao, inakataza nini sisi Burundi tusiwe nao? Kwa hivyo inshallah nadwa ya leo itakuwa tofauti na nadwa tulizozoea, kwa sababu tumezoea nadwa ni mashehe tu. Patakuwa dakika 30 za sheikh kuongelea faida kutokana na muda taban, mpaka kabla maghrib tutakuwa tumesambaratika. Patakuwa sheikh ataongelea dakika 30 kuhusu faida za mwezi mtukufu wa Ramadhan kiroho, na kisha atakuwa taalikat kidogo kwangu, taqib ya muhadhara wa sheikh kama kujazia, alafu atakuwa muhadhara pia wa doktor. Baada ya hapo pia patakuwa dakika kidogo, halafu patakuwa swali moja mbili tatu tuzungumzie. Ni kwamba lazima tujiandae na huyu mwezi kiimani na tujiandae kiafya, kwa sababu kuna watu hivyo wanaanza kutafuta vibali vya kiafya, lazima waambiwe. Kwa hivyo insha Allah tunamkaribisha shekhe wetu Sheikh Yusuf Mahmud ili aweze kuongelea fadhail za mwezi mtukufu au fawaid za mwezi mtukufu wa Ramadhan au za saumu Ramadhan kiroho na kiimani, ili tuweze kujijenga kwanza kiroho, halafu tutakuja kupata au kujiandaa kiroho, halafu tutakuja kujiandaa kiafya pamoja na Dr. Nasr insha Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man tabi'a huda wa iqtada bi atharihi ila yawm al-qiyamah.
Ayuha ikhwatu fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tayib. Mada yetu ya leo Waislamu, kama nilivyopangiwa, Na wahusika ni mada ya kuzungumzia faida za funga kiroho, ambayo Waarabu wanasema asiyam, na tunalenga siyamu imegawanyika katika ya faradhi katika sehemu tatu, lakini sisi tunalenga hii sehemu ya kwanza ya siyamu ya Ramadhani. Na kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, funga ni ibada ambayo iliyoshareheshwa na Allah fauka sab'a samawati. Asiyam shari'atu min shara'i as-samawiyya, ni sheria katika sheria za mbinguni ambazo imefaradhisha, imo ndani ya Qur'ani mwaka wa pili baada ya hijra kama walivyoeleza wanavioni. Ibada hii Waislamu imefaradhishwa na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Siyamu tunasema katika Kiswahili ni funga. Ili neno siyamu lina maana lugha na lina maana shar'a. Maana ya swaumu kilugha, ndugu zangu Waislamu, ni kujiziwia. Mtu akijiziwa na jambo lolote, Waarabu wanasema swama, amefunga, ameswaumu. Na ushahidi wa maana yake ya lugha kwamba siyamu ni kujiziwia, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya suratu Maryam, imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Katika kisa cha Maryam na kumzaa Isa, baadhi ya visa tuweze kusharehesha kwa sababu ni dakika zile tumepewa, tunaogopa tusipokonyi dakika. Wakati alipokuwa kapata machungu ya mimba akampeleka mahali pambali, wakati yuko anazaa, alichelea katika kuzaa kwake kwamba hana mume, atapozaa mtoto bila mume, na hiyo sio ada, watamtuhumu kwamba alizini. Ndiyo akawa na matatizo haya matatu katika kuzaa kwake. Tatizo la kwanza akasema Mwenyezi Mungu angelimuua kabla hajafikia katika hii hali. Allahu Akbar. Tatizo la pili, ana njaa na machungu ya mimba. Tatizo la tatu, ana kiwi. Ndiyo Allah akaenda anamuondolea moja moja, akamwambia moja moja dawa ataitumia. Akamwambia kuhusu kiwi kwamba wahuzi ilaiki bijid'i nakhla tusaqit alaiki rutaban janiya. Palikuwa gogo la mtu limekauka, ni karama hii. Kuna baadhi watu wasema kama jambo la ajabu likija kwa mtu asiyokuwa nabii eti ni muujiza. Muujiza umji ila nabii. Ama jambo la ajabu likimjia mtu mwingine ni karama. Yuko Bi Maryam ni karama. Akaambiwa tikise kigogo cha mti kiliokauka kikamwangushia tende mbivu. Bado sasa kwanza akaanza juu yake aya juu yake maji, akamwambia malaika dokta, akafukua kwa kwato zake maji akatoka kijito cha maji. Tayari haya mawili yamekwisha, matatizo la kiwi na tatizo la njaa. Imebaki nini Waislamu? Imebaki aibu kule mjini, kamzaa mtoto bila kuwa na baba. Ndio akaambiwa na Mwenyezi Mungu, utapofika mjini na huyo mtoto, wakikuuliza umemtoa wapi, waambie leo nimetia nadhiri kwa mwingi wa rehma, nimeswaumu, sintosema na yoyote. Nafikiri mmesikia neno saumu katika hiyo aya.
Mmelisikia eh? Nadhartu lirrahman sauma. Kwa hivyo saumu kilugha ni kujizuia na jambo lolote lile. Wanasema ameswaumu maneno, ameswaumu kuikaa chini, ameswaumu kula. Hiyo ndiyo maana yake kilugha. Ama maana ya kisheria swaumu hii ambayo tunataka kusaumu iko mbele yetu ya Ramadhani ni mtu kujizuia na kula na kunywa na vinavyofunguza vyote kwa nia maalum katika sehemu ya usiku. Hii ndio swaumu shar'a. Na swaumu hii Waislamu ilifaradhishwa na hii aya tumetoka kuisoma. Ni aya mbili Mungu alifaradhisha saumu ndani yake. Wanavioni wa balagha wametuambia kwamba kwa uzito wa ibada hii ya saumu Allah Subhanahu wa Ta'ala katukhafifishia. Kukhafifisha ni kupunguza uzito, kama ilivyoelezwa katika Qur'an kwamba takhfifu ni kupunguza uzito. Faman ufiya min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf au ada'un ilayhi bi ihsan dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Takhfif manake Mwenyezi Mungu anakufufisha kitu, kupunguza uzito wake. Kwa uzito wa ibada hii na utukufu wake na fadhila zake, haiwezekani ndugu zangu Waislamu Mwenyezi Mungu akose kutupunguzia uzito. Subhanallah. Anaeleza wanavioni wa balagha kwamba aya moja ya mwanzo Mwenyezi Mungu ametupunguzia uzito mara hii mara tatu, na aya baada yake mara mbili. Lakini samahani, mimi nitamalizia hii aya ya juu, hizi sehemu zingine tutazizungumzia katika madarasa yetu, kwa sababu Ramadhani insha Allah imetukurubia. Wanaeleza wanachuoni ya ayyuhalladhina amanu, wanatueleza kwamba wanachuoni wa balagha kwamba hii inaitwa takhfifu binida. Mwenyezi Mungu ametupunguzia uzito kwa kutuita enyi mlioamini. Tunasikia kama mtu ana watoto wawili, anawatuma wote dukani, anamwambia mmoja, Isa kaniletee wembe, anamwambia mwingine, we mwanangu mtiifu kaniletee. Huyu mwenyewe ameitwa mtiifu, ni kwamba yeye bila shaka ataenda ana furaha, baba ananisifu kama mimi niko mtiifu. Na Mwenyezi Mungu ilikuwa aseme ya ayuhan nasu kutiba alaykumus siyam, enyi watu mmefaradhishiwa funga, lakini anatuita kwa sifa ya imani,